Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi. Kama unavyoelewa, siku hii ya Jumatano tunaangazia hatua wanazopiga wanawake kwenye nyanja tofauti tofauti, na kama nilivyokueleza kwamba tutakuwa naye Bi Patricia Melisa ambaye ni mwakilishi wa kike kwenye muungano wa KNUT tawi la Trans Nzoia, yupo studioni, nimpe nafasi ajitambulishe kwako. Karibu sana madam, hebu waambie mtazamaji we ni nani, unatokea wapi?
Kwa majina ni Patricia Melisa, mimi natoka Kitale, Woman Representative KNUT, Trans Nzoia branch. Huko ndo nimetokea asubuhi ya leo. Yeah.
Labda uko kikazi ama umezaliwa wapi, umelelewa wapi mpaka kufikia hapa?
Mimi kwa kuzaliwa nimezaliwa Kakamega County. Alafu nikasoma masomo kidogo Kakamega, village inaitwa Eshimichini, naipenda sana maana huko ndiko nilizaliwa. Lakini nikapata mfadhili anaitwa Mrs. Mary Ambwere, akanichukua ili akapate kunipa nafasi ya masomo, akanipeleka Kitale, nikasoma Milimani Primary School na ndio maana nikapatikana Kitale. Yeah.
Wow. Sasa hivi unafunza kule shule ipi kwa mfano?
Nafunza shule inaitwa Lesos Comprehensive School ambayo Lesos Primary School and Junior School. Hapo ndio nafunza mimi, hapo mimi ni senior teacher na ni mwalimu wa michezo hapo kwa hiyo shule.
Shukran. Hebu tuelezee tu kidogo, umesema kwamba wewe ni mwakilishi wa kike pale kwenye KNUT. KNUT hii ni nini? Majukumu yake ni nini?
Kenya National Union of Teachers majukumu yake ni kupigania haki za walimu tunapokuwa pale kazini, haki za walimu ambayo wako college, haki za walimu ambayo wameretire. Tunapigania masuala za haki za walimu, kuhakikisha walimu wanakaa katika mazingira ambayo inahitajika, mazingira ya mwalimu ambayo ni profession ambayo inalea, inakuza talanta zote. Hakuna mtu hajafunzwa na mwalimu. Sasa sisi tunapigania promotion ya walimu, tunapigania policies ambazo zinaletwa, kama ni policy ambazo zinafinya mwalimu, hapo tunapigania walimu.
Kabisa.
We are the advocates of teachers. Yeah.
Naam, shukran. Na ukiwa pale kwenye KNUT, ukiwa mwakilishi wa kike kwenye muungano huo, sijui jukumu lako sasa pale kama mwakilishi wa kike ni lipi?
Jukumu langu kubwa sana ni kuhakikisha walimu wa jinsia ya kike wanapewa haki sawa na walimu wengine wote. Kama ni promotion, wanapromotiwa sawa na mwalimu mwingine yeyote. Kama ni kuwakilisha walimu hata kwa nyanja zingine kama county government, pia hao wanapata usawa na walimu wengine wote. Yeah.
Kwa hivyo ni kuhakikisha tu kwamba pia wao kunakuwa na ule usawa wa kijinsia.
Yeah.
Na sijui tofauti na hayo, kuna changamoto zozote ambazo wanapitia walimu hawa wa kike ukiwa pale kama mwakilishi? Najua kwamba unapata kutangamana nao wakati mwingi sana, sijui kuna changamoto zozote wanazopitia ambazo wewe ukiwa pale wanatazamia kwamba uweze kuwasaidia?
Changamoto za mwalimu wa kike ni nyingi sana. Kwanza kumbuka huyu mwalimu ni mzazi kule nyumbani. Majukumu ya nyumbani yanamngojea. Kumbuka huyu mwalimu ni mwalimu mtu wa kike kawaida amedhulumiwa sana kwa jamii.
Naam.
Ukiangalia hata kwa political alignment, mwanadamu wa kike amedhulumiwa sana. Ukipata mwalimu amepata promotion, sometimes wanaangalia ni kama hii promotion haikukuja like ni sawa, ni kama alitumia maybe mwili kupata promotion, kwa nini amefika hiyo position?
Ni sawa.
Sasa huyu mwalimu wa kike ana changamoto mingi sana. Huyu mwalimu yuko pale shuleni, lakini mwalimu bado anapanga kule nyumbani watu watakaa vipi, mume wangu atakula nini. Mumetoka wote kazini, tuseme nyinyi wote ni walimu, lakini mnaporudi nyumbani, wewe unafika nyumbani kama umeweka hapo mkoba wako na unaingia kuanza shughuli za kawaida za nyumbani za mama nyumbani, na wote mmetoka kazini. Sasa hizi changamoto mwalimu atakapokaishwa vibaya atakuwa na kitu inaitwa mental health, maana anafikiria huko nyumbani kazi inaningojea, hapa shuleni majukumu yananingojea, hii ni kazi nitakana achunge, nyumbani pia inatakana achunge. Sasa huyu mwalimu lazima apewe mazingira ya kumfanya awe all round, aweze kutekeleza majukumu ya nyumbani na pia aweze kutekeleza majukumu ya kazini. Sasa ana changamoto nyingi sana.
Naam. Na labda katika zile changamoto, sijui ukiwa pale katika ile nafasi, ushaipata kukutana labda na mwalimu wa kike akakuelezea masaibu yake, ukabaki kabisa umesononeka?
Wengi sana, wengi sana, wengine mpaka wanapatikana kwa hii what we call gender based violence.
Yeah.
Sasa huku nyumbani mazingira maybe imekataa, unafika shuleni saa ingine mazingira pia inakataa. Sasa unapata huyu mwalimu anashindwa afanye vipi. Kuna wengi sana wametamani hata kuchukua maisha yao, lakini tunapokutana, tunapoongeleshana, hiyo ndio ilichangia sana kuanzisha WhatsApp group ya kukusanya walimu wote wa kike wa Trans Nzoia na neighbors.
Naam.
Kuna wengine wenye si wa Trans Nzoia lakini wanapenda sana kujumuika na sisi. Sasa sisi tukasema tuanzishe hii WhatsApp group ambayo tutaongea mambo yetu ya kike peke yetu, ambapo maybe au jinsia wengine hawako hapo, ili huyu mwanadada asiogope kutoa yale ambayo anamfinya kutoka ndani.
Naam.
Yeah.
Umezungumzia changamoto hii ya labda kupandishwa madaraka, na si kwamba tu katika tasnia hii ya walimu, ni katika nyanja tofauti, kwamba ukipata kwamba mwanamke labda amepandishwa madaraka, kuna venye stori zinazungumzwa kwamba huyu si yeye, kuna mtu na kuna kitu alifanya ndo akafika pale. Wewe hapo uko, wewe ni mwakilishi wa kike, sijui kama ushaisikia story kama hizi.
Nishasikia ziko hizo story.
Aha. Naam.
Like ukipata mwanamke yoyote akiwa kwa position, unapata ana vita nyingi sana.
Yeah.
Maanake wanasema maybe astahili kukua pale, ama kwa nini amepatiwa na yeye tu ni mwanamke, unaona?
Naam.
So hiyo ndio inatufanya naambia walimu na wanawake wengine kwa jumla, let us brand ourselves.
Naam.
Wacha tujijenge ili tu, kwa sababu kama ni kusoma tumesoma wote the same, tumekuwa wote campus, tumekuwa wote maybe college, tumekuwa wote kwa darasa, hata sometimes tumeshinda wale wenzetu.
Yeah.
Lakini unapopata madaraka ama mamlaka, tumeona jinsi our able Martha Koome, unaona hiyo position, na inaniuma sana kuona mwanamke akiwa pale mbele na anapigwa vita, inaniuma sana.
Naam, naam.
Yeah.
Labda kwa yule ambaye yuko pale, maanake tunapata kwamba katika visa vingi wanawake hao wana give up, wanasema kwamba naachana na hii nafasi ya, kwa sababu yale maneno yamemwingia sana na yanamfanya ana give up. Sijui wewe ukiwa pale umepata kusikia haya maneno, unashauri vipi mwanamke ambaye yuko katika nafasi fulani lakini vijimambo hivi vinasemwa?
Mimi nitamshauri yule dada popote alipo, awe mwalimu ama si mwalimu, awe daktari, hizi zinaitwa negativity zisimfanye asahau value yake katika society.
Naam.
Ajisahau yeye ni kwanza kwanza kabisa yeye ni mwanadamu. Namba 2, amepewa nafasi hiyo na Mungu ili akapate kuwasaidia wengine ambayo wamedhulumiwa pale chini. Sasa anapojijenga na anapokuwa na high self esteem, itamfanya yeye naye aweze kumshika mwingine aliye nyuma. Si ati sisi wenye tuko kwa hii position hatujasemwa, tumesemwa.
Naam.
Mambo mengi yamesemwa, wakikuona ukivaa kidogo umevalishwa na nani, ukitembea nani who is sponsoring you.
Naam. Yeah.
Yani wanasahau kwamba wewe pia unafanya kazi. Ile pesa ambayo una earn pesa kama yule mwingine. Sasa ninaambia yule dada ambaye umefinyiliwa pale chini. Wengine ni culture, wengine ni culture imewafinyilia, yani culture imewaweka kwa hiyo position.
Yeah.
But you are supposed to raise up above that position. Brand yourself. Come outside, shine. Na unapofanya hivyo ukuwe consistent ili watu wakujue. Watu wakimuona Patricia wanajua this is Patricia.
Yeah.
Hii Patricia anaweza fanya, hii Patricia hawezi fanya. So wataendelea, alafu unapata kuona wengine wanaanza kudrop hiyo idea, wanasema huyo wachana na yeye, huyo usimuendee, usimuendee rahisi, si mwepesi.
Anasema usimwendee na mkono mmoja.
Usimuendee, si mwepesi.
Naam, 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 shukran. Na hii nafasi yako hii ya kuwa mwakilishi wa kike kwenye KNUT, sijui ni nafasi ambayo uligombea kwamba ukapiga kampeni kwamba nataka, ama ni uliambiwa tu utume kama ni barua kisha mkaambiwa kwamba haya tumechagua Patricia?
Hii Upewi.
Mhm.
Unagombea, unafanya kampeni. Sisi kampeni zetu tunafanya kwa walimu.
Naam. Mhm.
Tunaenda kwa mashule.
Yeah.
Unaenda kwa shule unawapata kwa shule, ama tukiwa kwenye michezo unawapata pale kwa michezo, ama unakusanya hao walimu mahali unawapata pale.
Mm.
Tunafanya campaign. Woman representative wa KNUT ni sawa na woman representative wa county government, ni sawa na MP woman representative.
Mm. Mhm. Yeah.
Because unafanya campaign. Lakini sasa sisi tunapigiwa kura na jinsia zote, hata male teachers, lakini sasa wewe uko hapo kupigania haswa sana maslahi ya wanawake katika taaluma ya walimu.
Yeah. Maslahi ya wanawake. Mm. Mm.
Lakini tunafanya campaign.
Mhm. Naam.
Yeah.
Na sasa hapo kwa kufanya kampeni hiyo, unajua hiyo ni kama siasa vile na si kampeni tu pale kwenye KNUT. Najua kwamba kuna sehemu nyingi tu watu wanataka viongozi wanajitokeza, lakini wanawake inasemekana kwamba wana uoga fulani wa kujitokeza kuendea nyadhifa hizi. Hata pale kabisa wanataka kabisa mtu wa kike, lakini haezi toka. Je, na ile nafasi ambayo wanang'ang'ania labda na mtu wa kiume, jinsia ya kiume, wanawake inaelezwa kwamba wana uoga. Sijui wewe utaelezaje na uoga Madam Patricia alifanyaje kuepuka na kuendea nafasi ile?
Nitawaelezea wanawake wenzangu hivi.
Mhm.
Kama kuna nafasi yoyote ambayo mimi kama mwanamke ninastahili kukua, we go for it.
Mhm. Naam.
Tunajitoa hiyo dhana ya nitakapofika pale watu watasema nini.
Mhm.
Wewe mwenyewe utajisemea nini?
Naam.
Kile ambacho wewe utajisemea ndio kile ambacho watu watakusemea. Sasa ni wanawake tujitume.
Mm.
Ni kujituma na kujitolea kutoka kwa hii inaitwa nini, kakuni ya uoga.
Mhm. Naam. Mm.
Tujibrand. Unajua wanaume walishajibrand. Sasa ni sisi tunajaribu kujibrand.
Mm.
Na si ati tunaambia wanawake wajibrand alafu wakuwe arrogant.
Mm.
Hapana. Being empowered is not being arrogant.
Naam.
Being empowered is knowing your value. Unajua sehemu yako kama mwanamke kwa society ni nini. Na sisi tuna sehemu muhimu sana, maana tunaanzia pale nyumbani.
Mhm.
Nyumbani kuwezi itwa nyumbani bila mama, bila mwanamke.
Kabisa. Mhm.
Nyumbani kuwezi kuwa sawa bila mwanamke. So tunaanzia pale nyumbani, jinsi ambavyo unaonyesha uongozi wako pale nyumbani kwa watoto wako, kwa relatives, kwa extended family, alafu sasa utoke nje.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unapotoka nje uko already branded, uko already built up. Because watu wataangalia, familia yake iko stable, then she is a stable woman.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Naam, na kuna msemo Madam Patricia ambao unasema kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke. Wewe umekaa na wanawake. Sijui msemo kweli kama unakubaliana nao?
Mimi hata juzi nimeambia walimu wenzangu, mimi sikubaliani na huu msemo.
Mhm.
Sikubaliani na msemo wa kusema ati wanawake wawezi fanya kazi pamoja.
Mhm.
Wanawake wanaweza fanya kazi pamoja.
Naam.
Ni ushetani tu saa ingine, nature ya mtu tu.
Mhm.
Lakini wanawake, nimeona wanawake wakifanya kazi pamoja.
Mhm.
Na sisi kama walimu wa Trans Nzoia wa kike, tume overgrow that because we are working together.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanasema girls compete but women collaborate. So sisi tume collaborate na tunafanya kazi pamoja.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Naam. Kuna kile kikundi cha walimu wa kike ambao sijui ndio kile umesema kwamba mna WhatsApp groups mnajiita nini eti?
Yeah. Tunajiita Happy Lady Teachers of Trans Nzoia.
Happy?
Happy Lady Teachers of Trans Nzoia.
Mhm, kabisa.
Yeah.
Hiki kikundi sasa, kando na wewe kuwa kule mwakilishi tu, hiki kikundi sasa ukaunda kwamba ni ya Happy Ladies Teachers of Trans Nzoia, labda nini kilikusukuma kuunda kikundi hiki?
Kile kilinisukuma kuunda kikundi hiki ni kwanza nilitaka, wakati nimechaguliwa sasa nikajiuliza, mimi ni mwakilishi wa jinsia ya kike.
Mm. Mm. Mhm.
I am a woman representative KNUT. Ni nini nitafanya tofauti na walionitangulia? Ni nini yani mimi hupenda kukuwa unique.
Mhm. Yeah.
I bring out what is real me. Ni nini nitafanya ili our ladies wakuwe na mahali pa hao
Kupoa their hearts. Naam.
kufunguka, tuseme kufunguka kwa lugha ya kawaida.
Naam. Yes.
So nikakaa chini, nikaenda kwa katibu wangu. Katibu wangu anaitwa George Wanjala, ambaye Ametushikilia mkono sana.
Mhm.
Mimi hii 2021 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kwa politics za KNUT.
Mhm.
Nimekuwa tu nikikuwa member na hata sifuatilii sana, lakini wakati tumeingia nimeona wamenishika mkono, the executive secretary, chairman, my treasurer, wamekuwa wakitu direct jinsi ambavyo we kazi yako ni hii, we kazi yako ni hii.
Mhm. Mhm.
So nikajiuliza ni nini hii nitafanya ambayo itakuwa like hata nitakapotoka watasema Patricia was there, watanikumbukia kwa kitu gani?
Mm. Mm. Ile legacy, naam. Mhm.
So nikasema kwa hizo WhatsApp zingine tuko na male teachers ambao tunashirikiana kwa vitu vingi, lakini utapata huyu dada anayefinyika hawezi toa roho yake penye wale wengine wako.
Mm. Mhm.
So hapa tukasema wacha tukuje huku tunaongelea mambo mengi including how to be smart for your husband at home.
Mm. Mhm.
Hatuongelei tu vitu za maybe tu ati shule.
Ati shule.
Kwanza hatutaki maneno ya shule.
Mm-mm.
Kwa hiyo WhatsApp group tulisema hatutaki schemes of work, hatutaki kitu kuhusu shule.
No. Mm. Naam.
Tunataka kitu kuhusu kucheka, kulia pamoja na connection.
Yeah. Mhm.
I link them with maybe the county government.
Mm. Mm.
I link them with the woman representative county government ama Ministry of Agriculture, Ministry of Education, maana tuko na hao watoto shuleni.
Mhm. Yeah. Mhm.
Aya, saa ingine tukiwa pale shuleni sisi kama walimu wa kike tunatakikana tuchunge walimu wetu wa kiume ili wasipatikane kwa vitu zinaitwa canon knowledge.
Mhm. Mhm.
So tunaambiana hapo, madams, mkiwa pale shuleni, ukiona mtoto anazungukia mwalimu, mtoto wa msichana anazungukia mwalimu au adolescents, tafadhali you are the first person to protect that male teacher.
Mm. Mm.
So as we are together, we are also taking care of our male counterparts because tunataka hao nao pia wakuwe vizuri shuleni na wasiharibu.
Mhm.
So hiyo WhatsApp group ni ya kutuleta pamoja so that we collaborate, ili tutoe hii dhana ya kusema wanawake hatuwezi fanya kazi pamoja.
Mm. Okay.
We can really work together.
Mhm.
And when we come together, men tremble.
Mhm. Labda kando na yale mazungumzo tu mnakuwa naye kwenye lile kundi, sijui kuna mambo, miradi yote mnafanya ama mnapania kufanya? Mm.
Miradi ambayo tumekuwa tukifanya, mradi wa kwanza tumekuwa tukifanya ni kuelimishana.
Ehe.
Tunakutana, huwa tunakuwa na meetings, tumeweka meetings zetu every 20th of October hapo Heroes Day.
Mhm.
So we celebrate ourselves as teachers, as lady teachers who have overcome the ties of the family, and we are there as a mirror.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sisi ni vioo kwa wale watoto wasichana pamoja na wavulana ambao tunafunza pale shuleni.
Mhm. Mm. Mhm.
Miradi ingine ambayo tunawania kufanya, tunataka kuingia kwa kitu inaitwa agribusiness na climate change.
Naam. Mhm.
Tumepanda miti Trans Nzoia, tumepanda miti kwa shule inaitwa Chepkoilel, courtesy of Ministry of Education, Ministry of Sports.
Mhm. Naam. Mhm.
Tumepanda, juzi tumecollaborate na county government ya Trans Nzoia.
Mhm.
Hata sisi tumewaambia sisi pia ni wakulima, so wametusaidia mbegu kidogo, tunataka kupanda ili tufukuze njaa katika kaunti yetu ya Trans Nzoia.
Mhm. Mhm. Naam. Wow.
Yeah.
Na labda kwenda mbele mnatarajia mfanye vitu kama vipi, matamanio yako ukiwa pale kama kiongozi?
Matamanio yangu kwenda mbele, tunataka tuone huyu mwalimu wa kike ako economically empowered.
Mhm. Mm.
Huyu mwalimu wa kike ako financially stable so that unajua tukiwa pale shuleni hawa watoto wasichana pamoja na wavulana sometimes wanakuja wengine hawana panti, wengine wanakuja wamerarukiwa hata uniform, wengine wanakuja hawajala nyumbani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
So tunataka huyu mwalimu wa kike akiwa financially stable ataweza kushika kama watoto 10, mwingine ashike wengine 10, maana tuko wengi, mwingine ashike wengine, then hawa watoto wata grow up wakijua wanapendwa kwa society, na tutakuwa tuna eradicate hizi issues zenye tunasikia maybe mtoto amejiuza kwa sababu ya kutafuta pesa.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
So tunataka miradi ya hawa walimu wanapokuwa pale shuleni asijisahau, asibaki tu kwa payslip, kwa sababu huyu mwalimu itafika mahali ya retire.
Naam. Mm.
Atakapo retire ataenda wapi na atakuwa akifanya nini ya kumwendeleza ili aishi aishi sana.
Mm. Mhm.
So tunataka tuwafunze hawa walimu maneno na agriculture, maana wako karibu na wazazi, wako karibu na watoto.
Mhm. Mhm.
Na mwalimu anapokuwa stable and a satisfied teacher will give it all. Lakini mwalimu mwenye ana njaa atapatiana njaa.
Mm. Kumbe. Haya, shukran sana. Tukisonga mbele, umezungumzia masuala haya kwamba nyinyi mko pale kama walimu wa kike kuangalia kwamba hata maslahi ya wale walimu wa kiume inakuwa sawa, na najua kwamba ukiwa pale kama mwalimu wa kike inakuja tu kwamba wewe ni jukumu lako kuangalia wale watoto wanafunzi wa kike, na utakubaliana nami kwamba Madam Patricia, swala hili la mimba za utotoni, mimba za mapema miongoni mwa watoto wa shule limekuwa ni kero tu sana katika sehemu zote katika taifa letu hili la Kenya, na tunajaribu tuwezavyo kuona kwamba tunapunguza visa hivi kama si kumaliza kabisa. Na wakati unasikia kwamba mtoto wa kike ana ujauzito, mtoto miaka 15, mtoto miaka 10, huyu ni mwanafunzi wa shule pale ya msingi, linakuwa ni kero kwa sababu ndoto zake kidogo ni kama hazitenda alivyoratibia. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia ukiwa pale kama mwalimu, wewe unaelewa sana maswala ya watoto wa kike, visa vya mimba za utotoni katika kaunti ya Trans Nzoia viko vipi?
Vimekuwa juu sana hapo wakati wa corona, lakini through guidance and counseling katika mashule zetu, mentorship and coaching ya hawa watoto na kuwahusisha katika michezo.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani tunawaweka busy hapo shuleni.
Naam. Mhm.
Mtoto anapotoka shuleni ashachoka. Na pia tukipata huyu mtoto mwenye ana nidhamu yake inataka kuanza kuzorota, tunamuita mzazi.
Naam.
Sasa tunaanza kumfuatilia one by one.
Mhm. Mhm.
Wengine tumecurb saizi hiyo mambo ya mimba za mapema hatuisikii sana, maana hao watoto tumewaweka sana kukua busy shuleni, na katika mtaala mpya CBC mambo ni mengi.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Sasa unapatia mtoto assignment yenye haitamfanya atoke nyumbani. Na pia tunahimiza wazazi, because mtoto atakuwa na mimi alafu mimi nitamwachilia kwa mzazi.
Mhm. Mhm.
So tunahimiza wazazi, especially the young parents wenye wanakimbizana na maswala na pesa na gambling na all this, mpaka wanasahau majukumu yao kama mzazi pale nyumbani.
Mm. Mm. Naam.
So tunamuhimiza, na mzazi mwenye anakaidi tunakuwa wakali sana, mpaka sometimes tunawareport ili wakuwe kwa corrective measures so that watu wawezeshe kutusaidia kuangalia huyu mtoto ambaye ni wake.
Mm. Mhm.
Unajua sasa mzazi saa ingine anasahau mtoto ni wangu, anakuachia wewe kama mwalimu.
Mm. Mhm.
Lakini sasa through guidance and counseling pale shuleni nimeona imesaidia sana. Alafu tunapea watoto kitu inaitwa career guidelines. Mtoto anapoendelea kukua, anajua mimi ninataka nini katika maisha yangu ya baadaye.
Mhm. Naam.
Sisi walimu tumejiambia sisi wenyewe tuwe mfano mzuri, uvae vizuri, ujipresent vizuri mbele ya watoto, ili mtoto anapokaa pale mbele yako, anapokusikiza, anatamani siku moja awe kama mwalimu so and so.
Naam. Mhm. Mm. Mm.
So hiyo nimeona imesaidia sana, though haijatoa yote, lakini at least a big percentage tume eradicate hiyo maneno ya teenage pregnancy.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na sijui katika kaunti ya Trans Nzoia kama ni hali ni tofauti na katika sehemu nyingine, sijui nini kinasababisha sana watoto kuweza kupata hizi mimba za utotoni. Manake wengi sehemu nyingine utasikia kwamba ukosefu wa ile sodo unafanya wanaingia kwenye vitu kama hivyo, kutowajibika kwa wazazi. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia kama umeweza kupata utafiti na kujua nini kinasababisha sana watoto hawa ambao wanapata ujauzito huu, nini kinawapelekea?
Kitu ya kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia ni poverty level.
Mhm. Mm.
Hawa watoto ambao unapata maybe at a fall prey, ukiangalia mazingira ya kwao pia haiko salama.
Naam. Mhm.
Alafu kuna hii maneno na sodo pia,
Mm.
especially kwa secondary school girls nimeona imerudi chini.
Mhm.
Na unajua huyo huyo mtoto mwenye tulikuwa tunampatia, yeye bado ni ule ule mtoto, hajabadilika, si ati ameanza kazi ataweza ipata.
Mhm. Mm.
So lazima tuendelee kuwa provide for them.
Mm.
Lakini ile muhimu sana ni mtoto tu akuwe sensitized.
Mhm.
Ili sisi, mimi kama mtu kama mimi nilizaliwa kwa familia maskini sana, hatukukuwa na chochote.
Mm.
Kwanza tulikuwa tunaitwa boma chafu, hata yule maskini anakuita maskini.
Mm. Mhm.
So lakini sasa si kuangalia hali yangu ya umaskini ili ikapate kunifanya nianguke katika mikono ya walaghai.
Naam. Naam.
So ni ile tufunze tu watoto. Wengine wanakosa tu kufunzwa, kuambiwa, kuelekezwa.
Mhm. Mm.
Unapata watoto wengine, tuseme kwa mfano wazazi walikufa mapema.
Naam.
So hawa watoto wanajilea na maybe relatives wao hawako karibu.
Mm.
So inagharimu mwalimu, yule mwalimu ambaye ako na wito wa ualimu, inamgharimu yeye kuingia kwa maisha ya huyu mtoto na kuona jinsi gani atamtoa katika hii hali yake ngumu.
Mm.
Na sasa hapo ndo huwa tunaambia our employer Teacher Service Commission, if teachers are paid well, if teachers are remunerated well, wataweza kabisa kushika watoto, maana sisi tuko karibu na watoto sana kuliko hata mzazi wa huyu mtoto.
Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Mwalimu yuko karibu na mtoto.
Naam.
You see when they wakipita katika mitihani yao ama amefanya vizuri katika talanta, maybe amekimbia vizuri, utapata mwalimu ana celebrate mpaka unaenda una hug mtoto, mpaka saa ingine na kuingisha katika hali ya mbona ulihug huyu mtoto, wewe ni mwalimu wa kike una hug mtoto mvulana, wewe ni mwalimu wa kiume unabeba mtoto msichana, inakuingisha katika hali mbaya.
Mhm. Mm. Naam.
Lakini hapo unafurahia kuona huyu mtoto anaenda kuingia katika maisha yake mazuri.
Naam.
Kuna mfano mzuri ya huyu mtoto anaitwa Wanyonyi, mnamjua, ambaye ni athlete 800 meters.
Mhm. Mm. Yeah.
Huyo ni mfano mzuri wa mtoto wa Trans Nzoia. Maana anatoka sehemu mbali sana inaitwa Kapretwa, Saboti ndani, na alikuwa mtoto maskini sana, lakini walimu walimshika mkono, walimu wa michezo wakamhusisha kwa michezo, wakampeleka mpaka saa hizi tunaona nyota yake imefunguka.
Mm. Mhm. Naam.
Ikiwa yule mwalimu wa hiyo shule inaitwa Kapretwa angefinyilia huyu mtoto, huyu mtoto Emmanuel hangekuwa ameonekana kwa dunia mzima.
Mm.
So tunasherehekea na tunajivunia wakati watoto wetu wanatoka katika hiyo hali ngumu, wakifika hali mzuri, sisi walimu we feel satisfied.
Bila shaka. Mhm.
I can die poor as long as nimeona huyu mtoto ameenda mbali.
Mm. Wow.
Yeah.
Naam, tukisalia pale kwa swala la mimba za utotoni, najua kwamba kuna makundi mengi tu ambayo yanahusika kwenye kutekeleza vitendo hivi viovu, kwamba unapata kwamba mara mingi wamekuwa ukisikia kwamba baadhi ya wanabodaboda wengi wakitajwa kwamba wanahusika. Sasa hivi ni karibu kila kundi, na kuna visa ambavyo si vingi, japo umesikia kwamba labda mwalimu wa kiume pale shuleni amemnyemelea mtoto wa kike akampa ujauzito. Sijui wewe unapokaa na walimu hawa wa kiume uligusia jambo kwamba mnaambia madams kwamba ukiona kwamba mtoto wa kike huyu ambaye amebalehe anakaribiana sana na mwalimu wa kiume, sijui wewe ukisikia taarifa leo kwamba mwalimu amempachika mtoto ujauzito unaichukuliaje?
3/4 ya cases ambayo tunasikia maybe ni mwalimu amepachika mtoto mimba, tumefuatilia 3/4 si ukweli.
Mm. No. Mhm.
Mwalimu amewekelewa.
Mhm.
Ndio kuna a quarter yenye sitakataa, unaweza pata ndio ilifanyika, lakini 3/4 wengi wamewekelewa.
Naam. Mhm. Mhm.
Na sometimes kuna watoto wenyewe wanajisukuma kwa huyu mwalimu.
Mm. Mhm.
Na unajua mimi ni mwalimu wa sayansi.
Mm.
Walimu wa kiume, their reproductive organs are lying outside. So anything can happen to them anytime. So sisi huambia walimu wa kike, kama uko pale shuleni, wewe ndio macho ya hawa watoto wasichana.
Mhm. Mm.
Wengine wanajituma wenyewe, lakini mimi kama sasa Patricia niko pale Lessos, natakikana niangalie, nikuwe na observe ni huyu mtoto anajituma ama ni mwalimu anafanya nini, anamuita.
Mhm.
Na kwa sababu nataka huyu mwalimu aendelee kukua kwa hii kazi ili aendelee kushughulikia jamii yake na community at large, ninatakikana ni protect mwalimu, nisingoje mwalimu aanguke kwenye shida ndio nianze kusema na nilijua tu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
So sisi tunatakikana, ukiona hivyo ni kama mwalimu anapenda maybe kubaki shuleni, anajitolea sana Kumfunza hao watoto.
Mm. Mm.
Yeye ni yani amejitolea kwa hii kazi yake, so I have to sacrifice to protect this teacher. Nibaki either na yeye pale shuleni, afadhali isemekane ni mimi na yeye kuliko isemekane ni yeye na mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nitakuwa nimeguza maisha ya huyu mwalimu na nimechunga kazi yake pia.
Mhm. Mhm.
Na pia wakati ninabaki pale naambia mwalimu, sasa si imefika masaa tuende nyumba, tuanze kutoka, tuanze kutoka.
Mm.
Maana sisi adults tutaambiana hata kama ni kufanya chochote tutakikani tufanyie hapa, si tuende tufanyie elsewhere.
Mm.
So as you keep on walking, hiyo dhana inatoka kwa kichwa chake na utakuwa umemtoa katika hiyo hali ngumu ambayo maybe alikuwa.
Mm. Mm.
Lakini 3/4 wanazingiziwa. Mimi nina mfano ya mwalimu ambaye alizingiziwa akaumia sana, lakini mwishowe ndio kesi ilienda ilienda ikaenda na ikakuwa ni ukweli mwalimu alizingiziwa, because that girl by the end of the day ali drop out of school mwenyewe, hakuendelea na masomo, lakini walikuwa wameona a potential customer wa kusaidia hii familia itoke katika umaskini.
Mm. Lakini mbona alisingiziwa? Ina maana alikuwa na mahusiano naye, lakini ikapatikana tu kwamba ujauzito sio wake.
Alikuwa mkali sana. Na sasa wengi husingiziwa. Yeah, wengi husingiziwa.
Mhm. Naam, usingiziwe, lakini kuna ile percentage ndogo ambayo ni ukweli, na kwa ile percentage ndogo ambayo ndio ya ukweli nataka uweze kuzungumza nao.
Yeah, kuna percentage ndogo.
Hao ni walimu ambao tunataraji kwamba watoto wakiwa mikononi mwao wako salama, lakini ukipata kwamba, manake ukilinganisha mwalimu na mtoto, tuseme mtoto kwa mfano yule yuko mnasema ni grade
Grade 9, grade 8.
ya grade 9, na mwalimu huyu ambaye ni mtu mzima, tunataraji kwamba akili zake zifikirie juu kwamba huyu ni mtoto. Kabla ajisogeze pale na kubalehe kwake, lazima aweze kufikiria kwamba huyu ni mtoto na asichukue hatua yote kuingia kwenye mahusiano na mtoto huyu hata kabla afikie kwa kumpa ujauzito. Sijui unawashauri vipi hawa walimu ambao kidogo wanaona watoto wale kwamba wanaweza wakawa wake zao?
Kitu ambayo nashauri walimu na tumekuwa tukiwashauri kama KNUT Trans Nzoia pamoja na KNUT Kenya, tumekuwa tukiwashauri walimu wachunge kazi yao.
Mhm. Mhm.
Hawa watoto wawa handle at a social distance.
Mhm. Yeah.
Maana huwezi enda case na mtoto, yeye ni minor, wewe ni adult.
Mm. Mm.
Hakuna siku maybe judge ama magistrate atakusikiza wewe ati oh, nilisingiziwa, oh, sijui nilifanywa nini.
Mm.
Hapana, itakuwa wewe ulidefile mtoto, that is defilement and it is against the law.
Yeah.
Kitu ambacho tunahamasisha walimu sana sana ni avoid hao watoto kabisa.
Mm.
Kazi yangu na huyu mtoto, hata mwalimu wa kike, kuna walimu wa kike ambayo maybe wamepatikana katika catch 22 situation na watoto wavulana.
Mhm. Mhm.
So tunaambia walimu, kazi yako ni uende darasani, funza hao watoto. Kama unataka kufanya inaitwa follow up ya kazi ya watoto, hakikisha wamekuja kwa kikundi, na kama wanakuja maybe wakupate staff room, saa ile walimu wengine wako pale staff room, ama kama wanakupata pale nje, maybe kuna walimu wanapenda kaa kwenye veranda za madarasa, wakuje hapo when it is broad daylight na kila mtu yuko shuleni, ambapo hautaingia katika majaribio.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mm.
Na wewe mwalimu, kazi yako wewe ndio unatakana uinstill values kwa watoto.
Naam. Mhm.
Hata kama yeye atakuwa maybe anajileta kwako mwenyewe, unatakikana ustand firm na umkataze, na hata wewe kama mwalimu aende kwa guiding and counseling teacher, maana wako shuleni, amwambie, kuna msichana so and so, I want you to talk to her.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So atakuwa pia ako anasaidia huyu mtoto kutoka katika hiyo hali ambayo inamsumbua.
Naam, naam.
Yeah.
Na labda kwa watoto wa kike mnawashauri vipi? Manake hao kwao wanaona kwamba hii ni jackpot. Hawana zile akili kufikiria kwamba naharibu maisha yangu. Mm.
Watoto wa kike tunawashauri wa focus kwa masomo. Wakati yuko shuleni, kazi yake muhimu ya kufanya ni kusoma.
Mhm.
Yeye apate kile ambacho mwalimu anampatia.
Mhm.
Asione mwalimu kukuwa potential husband or potential bank account.
Mm. Mhm.
Yeye afocus kwa masomo yake, maana baada ya masomo, education is an equalizer. Atakaposoma ataenda maybe a train as a teacher, atarudi akiwa mwalimu na atapatana na huyu mwalimu ambaye alikuwa mwalimu wake, na wanakaa sasa staff room moja.
Mm. Naam.
So mtoto wa kike, mtoto wa kiume afocus Kwa masomo yake.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati wa kila kitu, kuna wakati wa kusoma na kuna wakati wa kufanya mambo mengine. So wakati huu ambao bado wako shuleni, from all the way from ECD to university, ni wakati wa kusoma.
Mhm. Naam.
Wasijihusishe na mambo mengine ambayo inawaondoa focus katika ile kitu muhimu ambayo inatakana wafanye katika maisha.
Mhm. Mhm.
Huyu mtoto mvulana ama msichana atakaposoma, atasoma ili aende abadilishe mji wao. Kama mimi nilisoma nikarudi nikabadilisha boma letu.
Mm.
Sasa sahii at least mtu anaweza angalia mara mbili.
Mm.
Hey, hapa kuna kitu, hapa kuna boma.
Mm.
So mtoto mvulana, msichana wasome.
Mhm.
Walimu tufunze watoto pale shuleni.
Naam, naam. Shukran sana mtazamaji, kama unajiunga nasi, tunaye Bi Patricia Melisa ambaye ni mwalimu na mwakilishi wa kike kwenye muungano wa KNUT tawi la Trans Nzoia. Tukisonga mbele, Madam Patricia, una wakfu wako, una foundation yako, organization?
Yeah, niko na organization ambayo inaitwa Melissa Organization.
You know. Mhm.
Melissa not my name.
Mhm.
Melissa inamaanisha mentoring, educating, lifting, supporting all, ambayo inaitwa Touching Lives.
Wow. Aha.
Yeah. So hii organization ilianza in 2014. Last year nime celebrate 10 years of Touching Lives.
Mhm. Mhm.
Touching Lives inamaanisha ninapokupata we kama Ruth, nimekupata katika hali fulani.
Mhm. Naam.
Ninatembea na wewe ndani ya maisha yako. Nione huyu Ruth nimempata akiwa anaweza kuwa Ruth ni mama mjane, ama anaweza kuwa ni Patricia ni orphan, ama amepigika tu na maisha.
Mhm. Mhm.
Kuna watu tu wamepigika na maisha.
Mhm.
So tunaanza na wewe, tunaku encourage, tunakuongelesha, tunakuja na wewe, tunakubeba, tunakubeba, alafu tunakuuliza sasa Ruth, wewe unaweza fanya nini?
Mm. Mm. Mhm.
Wewe unafikiria sasa kwa maisha yako venye umefika hapa unaweza fanya nini? Sasa utasikia mwingine anakuambia mimi ninaweza enda college, mimi nilikuwa natamani kumaliza form 4.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunamtafutia adults education. Nimetuma wengi sana wasichana kwa adults education because ninaona form 4 ni kama inatolewa, so nikawaambia wale wenye waliachia form 2, maybe ulipata mimba na hakuna mtu alikushurutisha urudi shuleni, unaweza rudi umalize, you clear your mess.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
In fact, I tell them go and clear your mess, ili apate hiyo certificate ili ikapate kumpeleka mahali pengine.
Mm.
So we touch lives of the orphans and the widows through well-wishers na personal contributions na hustle yetu ya kawaida pamoja na mshahara.
Mhm. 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 Okay.
Tunaguza maisha ya watu.
Kwa hivyo ni foundation unairun peke yako kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi niko peke yangu na tuko na committee members, lakini the junk work ni mimi ninafanya.
Mhm. Mm.
Yeah, kwa sababu ni wito ambayo iko ndani ya roho yangu, lakini ile siku nitashikwa mkono, nadhani nitafanya sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Nini kilikusukuma uone kwamba uanze kushika mkono watu hawa?
Kile ambacho kilinisukuma, hata mimi nilishikwa mkono.
Mhm. Mhm.
Nimekuambia hapo mwanzo, nilizaliwa kwa boma ambayo ni chini sana.
Mhm.
Yani sometimes when I think about how my home looked like, huwa nalia.
Naam.
Kwa sababu tulikuwa maisha ya chini, tulichekelewa sana.
Mm.
So huyu mama alikuwa MEO Kitale Municipality Schools.
Mhm.
Akapatana na baba yangu penye walipatania huko katika kazi zao za kikanisa, na akamwambia, akataka kumlipa babangu kwa sababu ya kumuombea, na babangu akasema no, hataki pesa maana it's a gift from God.
Mhm. Naam, naam. Yeah.
So alipomwambia basi nitakufanyia nini?
Mm.
So alipokuja nyumbani akanipata nilikuwa kasichana kadogo kafupi kanono, mtu fupi round, very sharp, well young.
Uh-huh. Yeah.
So akasema wacha basi nipatie huyu mtoto niende nikakae na yeye. Mimi nikakataa.
Mhm.
Nikaambia babangu, kwani unaniuza? Unaniuza kwa sababu wewe ni maskini.
Mm.
Mimi siendi kwa stranger because sasa tumefunzwa shuleni don't follow stranger.
Mm.
Stranger ni mtu mwenye ujui.
Yeah. Mm.
So nikakaa nikakaa, lakini ilipofika standard 6, that is 1996, ndio My dad talked to me and akanipeleka kwa this lady.
Mhm. Mhm.
I always call her my second mother, Mrs.
Mm.
Mary Ambwere. She's still alive na tunamwombea maisha zaidi ili pia mimi nirudishe shukrani.
Mm. Mm. Mm.
So huyu mama akanisomesha kuanzia that standard 6 up to form 4 na sikumdisappoint, nilifanya vizuri, lakini ilipofika kwenda Meru Teachers ndio alikuwa naye amefinyika pia kihali, hali ya kawaida, na nikasema at least at form 4 naweza reason, naweza fanya.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mm.
So nikachangisha proforma hapo Kitale town.
Mm.
Saa ingine wanaume wanataka ku take advantage, lakini nili overcome all that.
Mm. Yeah.
So nikachangisha proforma, pesa ikafika, nikaenda Meru Teachers courtesy of the well wishers.
Mm. Yeah.
So because of that, hiyo kitu, hiyo mbegu ambayo alipanda ndani ya moyo wangu ilinifanya mimi naye huwa sitaki kuona mtu yoyote akiteseka.
Mhm. Naam.
Kama nina uwezo wa kumsaidia nitasaidia. Kama sina uwezo nitamconnect, nitampatiana kwa mwenye anaweza akamsaidia.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio ilinisukuma sana.
Naam.
Yani giving back. I was given, so I should give back to the society.
Mm. Mhm. Wow.
And I do it from my heart.
Mhm.
Natumia mshahara hata sasa hivi nikipata chochote nakumbukanga tu, na nisiposaidia mtu kichwa uniuma.
Mm.
Nikienda hospitali mimi si mgonjwa, nikajiambia kumbe inatakikana nisaidie.
Mm.
So wherever I feel sick, I go help and I feel better.
Mm. Mm. Uh-huh.
During Christmas, every Christmas tunapatia wajane, tunakula na, like last year tulikula na wajane karibu 450, tulikula nao Christmas, tunapika hiyo kikundi Melissa Organization family, tunapika, tunakula na wao hiyo chakula, alafu tunawapea Christmas package, they go home.
Mhm. Mhm.
Hiyo yote inaletwa na well wishers, friends, teachers au walimu wenzangu wamenishika mkono sana, na huwa nasema ninaomba nitakaposhikwa mkono vizuri, I know I'll do more.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mm. Naam. Wow.
Yeah.
Sijui kufikia sasa kuanzia mwaka 2014, tuseme kwa mfano wale watoto ambao ni yatima ambao umeweza kushughulikia ni kama
Nimesomesha karibu watoto 50 kufikia jana.
50. Ah.
Kufikia jana wako katika high schools.
Mhm.
Huwa nawachukua kuanzia form 1 wakati tumekuwa na form 1, maana hapo ndio mzazi anakuwa na ugumu because primary school si gumu sana sababu hakuna school fees.
Mhm. Mhm. Sana, naam. Mhm.
But sasa kuanzia form 1 mostly nawaweka day schools because hapo nitaweza afford kwa hiyo lunch program yao si so much.
Mhm. Mm. Naam.
So naweza tupa hapa 2,000, 1,000, naongea hapa mdomo, naambia Prince, we pambana na huyo kwanza, mimi nitakuja kukuona.
Naam, naam.
So kufikia jana nimefikisha watoto 50, wengi wako kwa line.
Mhm.
Saizi mtu akinipigia simu nitamwambia, I know we did budget in December because sina pesa. Yani sasa nitajitafutia ka excuse ili aniondokee kwa sababu sasa siwezi peke yangu na sitaki kumdanganya nitakusaidia, ashakuwa ofa na ashapigika, alafu nampea false promise.
Naam. Mm. Mm. Naam. Eh, yeah. Mm-mm.
But wale ambao nimefikia, kuna wengine wameshamaliza form 4, kuna wengine wako university, kuna wengine wanapambana na maisha, kuna wengine wako colleges.
Mhm. Mhm.
Alafu tukienda kwa wajane, kuna wengine tumewapea vibanda, tunawasimamisha kwenye biashara because kila siku sitampatia, hata mimi nitakosewa, sitapata ya kumpatia.
Aha. Naam, naam. Mhm.
So kuna wale ambao tumewafungulia vibanda, wanafanya biashara zao kidogo kidogo, lakini tuna follow up ili yeye akishapata, maybe tumekupea 2,000, nataka baada ya mwezi moja nataka unirudishie 2,000 ili nipatie mwingine bila interest.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
So that is what we do na hao watoto. Watoto wamefika 50 and by the grace of God tunaendelea.
Mhm. Mm.
Nataka by 2030 nikuwe nimeguza maisha ya watu 30,000
Hey.
by 2030.
Wow.
Vision 2030.
Ni sawa, ni sawa. Sijui ukikaa chini hivi alafu ufikirie Melissa Foundation, kuna kile unajivunia, eh? Ila achievement unaona unasema kwamba enyewe isingekuwa Melissa Foundation ile alingewezekana.
Najivunia tu touching lives.
Mhm.
Ninajivunia touching lives.
Naam.
Yaani venye nikishika maisha ya mtu ninasikia vizuri sana.
Mm. Mm.
Alafu Melissa Foundation imenipea platform ya kujua kukaa na kila mtu.
Mhm.
Ninajua kukaa na watu wa chini, ninajua kukaa na watu wa katikati na ninajua kukaa na watu wa juu.
Naam. Mhm.
Yaani ninaweza kaa kwa any environment bila kujaji mtu.
Naam. Mm.
Yeah, nikifika kwa watoto nitakuwa mtoto.
Mhm.
Nikifika kwa walimu, kama sasa mimi ni mwalimu, tutakaa kama walimu.
Mm. Mm.
Nikifika kwa walimu tuna vitengo.
Mm.
Kuna walimu ambayo ni wa juu zaidi wanaitwa head teachers au tunaita KEPSHA HOIs au ndo wadosi wetu.
Mhm. Mm.
So nikifika katika kitengo kama hicho nitakaa kama wao. Ukinipata hapo utadhani mimi ni head teacher.
Ehe.
Alafu nikitoka hapo nikuje kwa mabogi wenzangu hawa sasa wawe sisi wa kawaida, sisi walimu wa staff room.
Mhm. Mm. Naam.
Haya basi tunaanguka nao kama walimu wa staff room.
Mhm.
So Melissa Organization imenipea that platform.
Mhm. Mm.
Kando na Melissa Organization pia mimi nakuza talanta ya netball.
Mhm.
Ninajiita President Netball Mashinani. Yaani nataka hii talent ya huyu mtoto tuitoe huko, kama anaishi kijiji cha huko kwetu, kuna kijiji inaitwa, kuna vijiji Kapomboi, kuna vijiji kama Machewa, Saboti, huko ndani ndani tumutafute, tumulete mpaka awe mtu kwa society.
Aha. Mhm. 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 Na tumesema netball.
Netball.
Kwa hivyo iwapo mtu ako kule na mtoto ambaye anaona kwamba anacheza mchezo huo vizuri, anakutafuta wewe.
Ananitafuta mimi, tutamplace.
Aha. Okay. Aha.
Tutampeleka tumshikanishe na our body Kenya Netball Federation, viongozi wetu watamtafutia job.
Mhm. Mhm. Mhm.
Netballers wamepata kazi prisons, wamepata kazi ulinzi kwa sababu ya mchezo.
Mhm. Naam, naam.
So na through Melissa Organization pia huwa tuna sponsor tournaments za netball.
Mhm. Mhm.
Hata hapa May tarehe 17 18 tunaenda kukusponsor tournament ya netball ili to tap those talents kutoka mashinani, alafu tutakapowaleta wataonekana na this big organization zitawachukua na wawapeleke kule ambako wanahitaji kupelekwa.
Mm. Mhm. Mhm. Wow.
Yeah.
Shukran sana, naona muda wetu umetupa kisogo, ila tukitamatisha, unafanya mambo mengi sana Madam Patricia. Na haya yote najua kwamba hukosi changamoto. Sijui changamoto gani unapitia katika kutekeleza haya yote.
Changamoto ya kwanza ni finances.
Mhm.
Finance is a big challenge na nime overcome it by doing what I can do at that time.
Naam. Mhm.
Me, I live one day at a time. I don't live tomorrow.
Naam.
Like leo naishi leo, alafu kesho ninajua Mungu ataileta.
Mhm. Itajigharamia. Naam.
So changamoto ya kwanza ni pesa. Changamoto ingine unakosa watu wa kukushika mkono saa zingine, na saa zingine our leaders wetu, maybe wa political leaders, wanapokuona unafanya hivyo, wanaona maybe unataka unakuwa threat katika maybe viti vyao, maana ni vyao kwa sasa.
Mhm. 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 Yeah. Mm. Mhm.
Lakini kile ambacho ningewaomba, we collaborate.
Mhm.
We don't compete. Girls compete, but leaders collaborate.
Mm.
We collaborate because mimi namuhitaji na hata yeye ananihitaji.
Mhm.
Yeye ananihitaji kwa sababu ya hawa watu ambao mimi niko nao, na mimi pia namuhitaji kwa sababu ya connection ambaye yeye ako nayo.
Naam.
So tunapofanya kazi pamoja inatupeleka vizuri. Sasa changamoto ni hizo tu, yani unashindwa utafanya nini, issue imekufikia, maybe mwalimu wa kike amekufikia.
Mhm. Mm.
Hata sisi tuna challenges because unapata walimu wengi bado tuna promotion ya TSC haijakuwa so clear.
Mm. Yeah. Mm.
Walimu wengi wako kwa hiyo group ndogo hiyo inaitwa C1 ambayo hawapati pesa mzuri, hawapati pesa.
Mm. Mm. Mm.
By the way, teachers hatupati pesa mzuri. Tunashukuru kwa hiyo kidogo ambayo tunapatiwa, lakini majukumu ambayo tunayo ni mengi.
Mm. Naam, naam.
Tunaangalia mpaka hawa wanafunzi. So watakapotufikiria, yani huwa tunatamani hata sijui tuache teaching sisi wote tukue MCA because, ama tuache teaching sisi wote tuingie politics, kwa sababu we admire what they earn and we feel pity with what we earn.
Mm. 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 Mhm.
So changamoto ni hiyo pesa.
Naam.
Mwalimu atakapopatiwe pesa, unajua kila village iko na mwalimu.
Mhm.
Kila village iko na mwalimu. Na unapata hii village wanapanga matanga, wanajua mwalimu yuko pale.
Mhm. Mm.
Kwanza ukiwa was headmaster, Utakuwa shida sana. So changamoto ni pesa.
Naam.
Tupatiwe pesa ili tupate kufanya mambo mazuri, mambo makubwa, mambo mengi.
Mhm. Naam. Naam.
Yeah.
Shukran. Na kuzungumzia tu labda ile foundation yako kwa yeyote yule ambaye amekutizama na kuona kwamba labda angetamani kuleta mchango wake, kushika mkono, muungane naye, anakupata vipi?
Kwa wafadhili wote ambao popote mlipo, marafiki zangu, walimu wenzangu, pamoja na Kenya National Union of Teachers, wananipata kwa namba ya simu.
Mhm.
Mtu akitaka kunifikia atanipata kwa namba ya simu, ama tukiwa pale Kitale, tuko mtaa unaitwa Matisi ambayo ni Slamish.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuko hapo mtaa unaitwa Matisi, hapo ndo tuko na project ambayo tukishapata watoto tunawaweka pale, tumewaandikia caregivers ambao wanawaangalia, wakishafanikiwa, wakishapita hiyo stage ya kung'ang'ana, tunawapeleka kwa mashule ambazo ziko karibu, public schools ambazo ziko karibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
We rescue them hapo kwa hiyo center, alafu tunawaingisha kwa mashule.
Mhm.
So ukiwa Kitale unakuja pale Matisi, kuna center hapo inaitwa Shining Angel Center, na ukiwa mbali unanipata kwa simu.
Mhm.
Yeah.
Namba yako kunradhi, namba yako unapeana kweli? Wacha wakupate kule tu Matisi ama uko kwenye mitandao labda?
Wanipate Matisi kwenye mitandao pia napatikana kwenye mitandao.
Mhm.
Nikiwa na function yoyote pia huwa naweka kwenye mitandao yote ya jamii.
Mhm. Labda unajitaje kule kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa Facebook inaitwa tu Melissa Organization, Melissa Organization MO.
Mhm. Mm.
Alafu kwa Facebook mimi tunaitwa Patricia Melisa, that's my name.
Mhm. Mhm.
Alafu mitandao yote ni Patricia Melisa. Patricia Melisa is my trademark.
Mhm. Naam.
Yeah, hiyo tu ndio jina langu.
Mhm.
So ningeomba watu wakuje tu collaborate.
Shukran. Mhm.
Najua vikundi ni vingi, lakini nimejipima kwa miaka 10, nimeona hata nikipata nitapeana.
Naam.
So ningeomba wanipatie, na ninarudisha shukrani zangu kwa Kenya National Union of Teachers, tukiwa na SG wetu ambaye ni Collins Oyu pamoja na wale watu wa Nairobi, the steering and the executive, na hapa Trans Nzoia kwa katibu mkuu George Wanjala, ili asije akasema mbona hukunitaja, unatafuta kazi. Tuko na chairman anaitwa Wilberforce Wamalwa pamoja na treasurer anaitwa Phoebe Maneno. Tunafanya kazi pamoja, pamoja na branch executive wote tuna collaborate kwa kufanya kazi pamoja, pamoja na walimu wenzangu, walimu wa Lesos pale ambapo nafunza, wasiseme sikuwataja.
Mhm. Mm.
Alafu mwalimu wangu mkuu anaitwa Phyllis Omaido ambaye pia ni chairman wa michezo Trans Nzoia County. Sasa unaona niko na mentor ambaye yuko mbele yangu ninamtazamia, na walimu wengine wote, Happy Lady Teachers, we are called Mimi, tunajiita Mimi, yani start with me, then nikishakuwa sawa nitashika wengine alafu tuende pamoja.
Oh. Mm. Mhm. Yeah.
So Happy Lady Teachers, I'm here as your ambassador.
Naam.
Let us be happy together. Let us enjoy life. Let us touch lives. And let us take care of our husbands and our children at home.
Mhm.
And also our male teachers at school, we value you.
Mhm.
Pamoja na wadada wengine wote wa Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega na Kenya nzima.
Mhm.
Come out of the cocoon ya uoga na stand firm, brand yourself, celebrate each other, collaborate with one another. Thank you so much.
Mhm. Shukran sana kwa kuja Madam Patricia, na shukran sana kwa kazi nzuri ambayo unaitekeleza. Kufikia hapo mtazamaji, tumefika tamati ya awamu hii ya pili ya Westv Staftahi. Tupatana awamu ya tatu. Naitwa Ruth Asonga.